Kufungua huduma za afya kwenye kituo chetu cha afya Budushi, lakini na kuzindua jengo la wodi ya wanaume na wanawake kwenye kituo chetu cha Budushi. Ni kituo pengine cha kwanza kati ya vituo vipya vinavyojengwa kuwa na jengo la wodi ya wanaume na wanawake, ili kuachana na zile kasumba za kwenda mpaka Kolomije, sio kilomita ngapi, 7, kutafuta huduma za afya. Rais wetu akaleta pesa. Majengo hayo, moja hilo la maabara liko kwenye hatua za ukamilishaji, na lile lingine la upasuaji na wazazi, mkandarasi wa kukamilisha yuko kwenye kutafutwa. Kuna siku moja nilipigiwa simu na mfawidhi wa Sumve, mwananchi alitoka Mwampule, ni mama mjamzito. Alipofika pale, walivyompima wakamkuta ana kiasi cha damu alichonacho mwilini ni 3. Nalisema kwa sababu ilikuwa ni hapa Sumve, ili niwakumbushe muone kwamba madaktari hawa wanafanya kazi nzuri, lakini sisi wananchi wakati mwingine tunakuwa ni chanzo cha kusababisha vifo ambavyo tunaweza tukavizuia. Alipopimwa wakamwongezea damu uniti 1. Kabla hajaimarika wanataka wamlaze, mume wake akakataa na yeye mwenyewe akakataa. Wakanipigia simu, nikasema haiwezekani, kama mtu ana damu 3, huyu akienda nyumbani manake tutegemee kusikia taarifa ambayo sio nzuri. Yaani ilinifikirisha, nikawa ninafikiria mstari mmoja wa kwenye Biblia ile wanasema sijui Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Anasema mimi mke wangu nimemzoea, huwa yuko hivyo hivyo, akiwa na ujauzito huwa anageuka anakuwa na manjano kama alivyo leo, na huwa anajifungua kawaida tu. Kwa hiyo mimi silazwi na atajifungua. Nikatoa maelekezo nikasema, huyo bwana mwambie aandike barua ya kusema anaondoka na mke wake, lolote litakalotokea mimi nitamkamata, tutamfungulia kesi ya mauaji. Akasema sawa, akaandika, kaweka na namba za simu. Nikaelekeza, nikamwambia daktari tufanye ufuatiliaji kula aliko. Baada ya siku kama 2 walinipa taarifa. Kwa siku moja tu aliporudi nyumbani kesho yake, yule mama akaishiwa nguvu. Kumleta huku anaogopa, akampeleka Kolomije. Kolomije kule wakamwambia mpeleke hospitali ya wilaya ya Kwimba, akakataa. Akasema kule bana, nilishajikomiti kwa mkuu wa wilaya kwamba ni hali ya kawaida na aliniambia atanichukulia hatua. Wakampeleka hospitali ya wilaya Misungwi. Ikafika kule hali ikaonekana bado kwa hali iliyokuwa haiwezekani. Akapelekwa Seketule. Seketule nako ikaonekana haiwezekani. Amepelekwa Bugando. Bado tunaendelea kufuatilia. Manake yule kwa sababu ni mtu ambaye alikataa ushauri wa madaktari na alikuwa na dhamira pengine ya mke wake afe ili aoe mwanamke mwingine. Mimi nimesema yule nitakula naye sahani moja.